Kama kawaida ni mama wa burudani tena, niko mbele yako. Mr and Mrs mtu unakuja hapa ukiwa single, lakini ukitoka hapa unaondoka na mpenzi wako. Wako wavulana wangu watatu kama walivyokuwa, lakini nimebakisha mrembo wangu mmoja. Ningependa kumkaribisha. Mrembo wangu, karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Okay, sawa. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Una miaka mingapi?
Naitwa Tina Lee, na miaka 24, nakaa Kigamboni.
Kazi gani unafanya?
Mjasiriamali.
Ujasiriamali imegawanyika.
Nauza duka la simu.
La kwako umeajiriwa?
La kwangu.
La kwako?
Yeah.
Sawa. Unamtaka mwanaume wa aina gani? Mwanaume awe na vigezo gani?
Mimi mwanaume ambaye namtaka kwanza kabisa awe amenizidi urefu. Cha pili, awe mweusi. Cha tatu, awe mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Cha nne, asiwe mtu ambaye anatumia kilevi cha aina yoyote.
Chochote, sogea hapa ili hawa vijana wangu waone vizuri. Unavyoona. Anyway, naomba niwaulize, maana mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Ningependa tuanze na huyu hapa aliopopu baluni, tumuulize kwa nini kapopu baluni. Mambo, kwa nini umepopu baluni?
Poa. Kwenye vigezo vyake alosema kuwa anataka mwanaume mweusi, so ni mbaguzi wa rangi.
Ni mbaguzi
Wa rangi, kwa hiyo hatuweza kuendana.
Mwezi.
Kuendana.
Sawa. Bebi, una cha kumwambia?
Ni hajakosea.
Hajakosea?
Kiukweli hata mimi si vitu vyangu.
Ni kweli. Sijui tuanzie hapa ndo turudi hapa. Huyo hajapopu, huyo hajapopu. Mimi ningeomba twende hapa, tukitoka hapa tunarudi hapa, si ndio?
Sawa.
Twende. Mambo vipi?
Poa mzima.
Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Na kwa nini hujapopu baluni?
Naitwa Exaudi, mfanya biashara. Sijapopu baluni sababu kwanza ni vitu vyangu.
Vitu vyako. Lakini wewe kasema nataka mwanaume mweusi.
Yeah, nilikuwa nasubiri ifike hiyo. Vitu vyangu lakini anataka mweusi, so no way out.
Jamani, mtanipa pressure. Una cha kumwambia?
Hapana, kanisaidia pia.
Kakusaidia?
Yeah.
La sivyo ungepopo mwenyewe.
Ndio.
Asante. Turudi kwa huyu mkaka wangu, nahisi atakuchukua tu bila shaka. Sogea muone vizuri, sogea muone vizuri. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa, nipo fresh.
Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Kwa nini hujapopu baluni? Au unajiona na sifa zote?
Naitwa Frenki. Nakaa Ubungo. Mfanya biashara wa kusambaza vifaa vya mazoezi popote pale. Na miaka 26. Sijapop baluni kwa sababu cha kwanza ni mzuri. Cha pili ni mwanamke ambaye ni vitu vyangu kabisa ya.
kabisa
Kwa sababu nataka tu fulani weupe, kwa sababu mimi mweusi na yeye mweupe. Ya. Kwa hiyo ana sifa ya kuwa na mimi kuwa naye.
Okay. Mrembo wangu, una cha kumwambia?
Kikweli ni mkaka mzuri. Ni mweusi kweli, ana vigezo vyangu, lakini kasoro imekuwa moja tu.
Moja.
Wearing style.
Hello.
Hapo hapana.
Kwani kavaje?
Kwanza yani jinsi alivyovaa kwa kweli mimi Yeah.
sijapenda.
No.
Wape neno la mwisho hawa vijana wangu kabla hujaondoka. Kwanza wait, kabla hujampa neno la mwisho. Unaweza kusaidia popo? Hapo umemaliza mchezo, wape neno lao la mwisho kabla hujaondoka.
Kiukweli mimi sina mingi ya kuambia, ila naamini watapata wenza wao.
Wasubiri msimu ujao.
Yeah.
Nashukuru, karibu tena, nakupenda, karibu sana sana.
Asante.
Uwe na siku njema. Okay, bye. Yaani nyie mna gundu.
Wanawake wote hawataki.
Inshallah tutampata mwingine.
Mtapata wengine next time. Sawa bwana. Leo haikuwa riziki. Haikuwa riziki. Kisicho riziki akiriki pia msisahau. Okay, sawa. Jamani, hapa mnavyoona ni mimi, ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Asia, mpaka sasa tumefikia tamati. E bwana, usiache kutufuatilia. Mambo mazuri hayahitaji haraka, si ndio? Subirieni episodi 23 inakuja hivi karibuni.